Backstage ya Bingo la Mtaa Green City Mbeya City, nimekutana na mbuzi hapa Young Lunya. Hongera sana kwa hype na vibe ya mashabiki ambao umeipata kwenye stage.
Yeah, asante sana bro, asante.
Expectation ya Young Lunya sasa hivi imeshakuwa ni kawaida sasa kupokea vibe lile ambalo umelipata leo kwenye stage.
Yeah. Tunafanya kazi unajua na dhumuni ni tunataka hizo vibe, kwa hiyo yeah, tunashukuru Mungu. Yeah.
Nadhani ni rapper pekee ambaye ni young lakini pia amepokelewa kwa ukubwa kwa muda mchache sana.
Yeah.
Siri ni nini ndani ya Young Lunya?
Kufanya tu kazi kwa bidii na kutengeneza kazi ambazo naamini kabisa watu wa generation hiyo watakuwa watazipenda, kwa sababu mimi mwenyewe ni wa generation hii. Kwa hiyo ninavyokuwa natengeneza kazi, shabiki kwa kwanza wa kazi zangu nakuwaga ni mimi. Kwa hiyo natokaga na kazi ambayo mimi mwenyewe nimeikubali, najua kabisa generation yangu itaikubali. Kwa hiyo siri ni kutengeneza kazi ambazo najua generation yangu lazima zipende. Yeah.
Dili ambalo umelipata la Rockstar, kufanya kazi na Rockstar kama rapper, lakini pia tunaona sasa hivi una ruti nyingi sana za nje ya nchi.
Yeah.
Young Lunya, tutegemee nini sasa kutoka kwako baada ya dili lile la Rockstar?
Nimesign na Rockstar deal ya management, nimesign na Sony record deal na hizo zote ni deal kubwa kwangu. Nilikuwa naota tu kufanya kazi na kampuni kubwa kama hizo, lakini sasa hivi ni ndoto ambayo imekuwa imetimia. Kikubwa mimi nimetaka kufanya kazi na hawa watu kwa sababu ya kupush kazi zangu mbali, na ni kitu ambacho nimeshaanza kukiona mwanzoni kabisa. Kazi yangu ya vitu vingi imeweza kuingia kwenye playlist kubwa, imeweza kufikia watu kirahisi zaidi. Kwa hiyo nashukuru Mungu, nipo kwenye sehemu salama na nzuri kwa kufanya kazi kwa mwanzo ambao nimeuona, na watu wategemee vitu vikubwa sana. Yeah.
Okay, tufahamu pia kuhusiana ile uko na Abigail, lakini pia kuna wasanii wengine wengi ambao wanafanya kazi huko OMMY DIMPOZ. Alikiba sijafahamu zaidi kuhusiana na ujio wake mpya. Labda lipi sasa tutegemee kutoka kwa wasanii wote ambao wapo ndani ya Rockstar?
Alikiba umesema?
Alikiba alikuwa anazungumza baada ya yeye kukaa mbali na Rockstar. Watu wakawa wanahoji kwamba Rockstar wanatumia wasanii, wanatumia values za wasanii, wanashindwa kufanikisha malengo yao. Kwako sasa na wasanii wengine ambao uko nao, tutegemee nini?
Mimi nafanya kazi sio kwa sababu kuna mtu alishindwa kufanya kazi na mtu mwingine basi na mimi nisifanye kazi hiyo, lakini mimi nafanya kazi kwa sababu okay, unajua kila mtu ana njia yake, huwezi jua kama Alikiba pale anaweza akawa ameshindwa kufanya nao kazi, mimi nikaweza, who knows. Kwa hiyo mimi nafanya nao kazi kwa sababu najua ni watu wazuri kufanya nao kazi wana experience na wanaweza kupush kazi zangu mbali. Hivyo tu mimi naamini inawezekana Alikiba angeweza kuendelea kufanya nao kazi, labda mimi ningekuja katikati nikafanya nikashindwa, inaweza ikatokea, lakini mimi siamini kwa sababu Alikiba alishindwa kufanya nao kazi basi na mimi nitashindwa kufanya nao kazi, siamini hivyo. Yeah.
Tutegemee nini sasa kutoka kwa Young Lunya baada ya hili kubwa ambalo umelipata? Mzigo najua anakuwekea mkubwa. Sasa hivi tunaweza kufanya video kubwa na kali sehemu yote duniani. Lunya, unawaahidi nini mashabiki wako?
Kazi nzuri tu kwa sababu ya nimepata nafasi. Kuna kazi zangu nilikuwa siwezi kuzitoa. Unaona vitu vingi ni kazi ambayo nimerekodi muda mrefu sana, lakini nilikuwa siwezi kuitoa kwa sababu sikuwa na budget ya kushoot hiyo kazi. Lakini sasa hivi niko na Rockstar na Sony, naweza nikapata budget ya kushoot kazi zangu ambazo nilikuwa naziweka. Kwa hiyo yeah, ni deal nzuri nimepata na inanirahisishia vitu vyangu. Kwa hiyo ya watu wategemee tu kazi nzuri nyingi zinakuja.
Juzi bwana, nilikuwa napita pita mtandaoni nikakutana na teaser moja hivi ya beat stories kwa kwamba ni collab na Diamond Platnumz. Unaweza ukaweka clear hii?
Yeah, tuna kazi tumeifanya mimi na Diamond, na nafikiri yeye ndo ana umiliki wa hiyo kazi, ni kazi yake. Kwa hiyo mimi mwenyewe na kila siku namwambia bro, tutoe tutoe, lakini juzi naona alinithibitishia kwamba tunaitoa hivi karibuni, kwa sababu niliona amepost alitease, hata ukiangalia kuna beat hivi ilikuwa inapita nyuma, ile ni beat ya kazi yake ambayo tumeifanya. Kwa hiyo nafikiri itatoka hivi karibuni, yeah, kwa sababu kazi ishakamilika na kazi kali sana, I say. Ni kazi kali sana. Yeah.
Ukaribu wako na Diamond Platnumz unadhani utakufungulia milango mingi sana kwenye muziki wako?
Yeah, of course, yeah. Ni kabisa ni lazima, kwa sababu ni mtu ambaye ameshafika mbali, amefanya vitu vikubwa. Unaona, kuna muda unakaa naye anakuangalia tu hivi, anakuambia vitu ambavyo anahisi wewe unahitaji kufanya. Kwa hiyo yeah, ukaribu na Diamond ni kitu kizuri sana. Yeah.
Unapata muda mwingi sana nje na muziki, yani nje na mishemishe hizi mtaani, mnakutana sana, mnapiga story na
Yeah, tunakutana, tunacheza game sometimes, yeah. Tumeshakutana naye South Africa, hatukuwa na kazi yoyote. Tulikuwa tu tumechill na nini, tumekaa, yeah, hivyo. Yeah.
Kuna bifu ambazo zinazungumzwa zipo, Young Lunya bado wewe unaziendeleza na wasanii wenzako kweli?
Mimi sijawahi kuwa na beef na msanii yoyote. Kabisa.
Tuziweke mbali kabisa.
Yeah, sijawahi kuwa na beef na msanii yoyote. Ndio nashukuru sana Mungu kwa hicho.
Bado Lipi la kuzungumza na mashabiki zako?
Waendelee kusupport kazi zangu, kazi nyingi zinakuja, album pia inakuja. So ndo watanipa tarehe ya album na nitaitangaza hivi karibuni. Yeah.
Bana, blessings.
Thank you so much. We out here.